Mimi namkumbuka Daudi alivyoua simba na dubu kwa kutumia mikono yake, kwa msaada wa Mungu kamshinda Goliati kwa kombeo na jiwe. Kwa vile Mungu alikuwa naye, alipata ushindi mkubwa katika maisha yake. Mimi namkumbuka Daudi alivyoua simba na dubu kwa kutumia mikono yake, kwa msaada wa Mungu kamshinda Goliati kwa kombeo na jiwe. Kwa vile Mungu alikuwa naye, alipata ushindi mkubwa katika maisha yake. Nami namkumbuka Eliya alivyosimamisha mvua isinyeshe, na jinsi alivyoita moto ukalamba madhabahu, maji na vyote vilivyokuwapo. Manabii wa Baali walishindwa, wakawa wote kwa uwezo wake Mungu Baba. Nami namkumbuka Eliya alivyosimamisha mvua isinyeshe, na jinsi alivyoita moto ukalamba madhabahu, maji na vyote vilivyokuwapo. Manabii wa Baali walishindwa, wakawa wote kwa uwezo wake Mungu Baba. Hebu turudi nyuma kidogo.
Hebu turudi nyuma kidogo.
Wale wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, wakadhani ndo mwisho.
Lo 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 lo.
Mungu aliposema songa mbele, bahari ikakubali yenyewe,
Alipowaambia songa mbele, bahari oh.
ikagawanyika wakapita, wakavuka ng'ambo. Hebu turudi nyuma kidogo.
Tujikumbushe nyuma kidogo.
Wale wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, wakadhani ndo mwisho.
Lelelelelele.
Mungu aliposema songa mbele, bahari ikakubali yenyewe,
Aliposema songa mbele, bahari kagawika, wakavuka.
ikagawanyika wakapita, wakavuka ng'ambo. Unani wewe mlima mkubwa, unani wewe mlima mkubwa,
Hivi unani wewe? Unani wewe?
utakuwa tambarare, mbele ya Zerubabeli, utakuwa tambarare.
Kuwa tambarare mbele ya Zerubabeli. Unani wewe?
Unani wewe mlima mkubwa, unani wewe mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare.
Unani wewe? Mbele Zerubabeli we. Tambarare. Unani wewe? Ugonjwa mkubwa
Unani wewe ugonjwa
Lolo.
Naona mtu wa nne, kuna mtu wa nne tena mwana wa mianga.
Ona watu wanne.
Iwe kwenye maisha yako au kwenye huduma yako, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze. Iwe kule kazini kwako au kwenye familia yako, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze. Unapopita kwenye jaribu, Yesu umekata tamaa, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze. Iwe kwenye maisha yako au kwenye huduma yako, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze. Iwe kule kazini kwako au kwenye familia yako, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze. Unapopita kwenye jaribu, Yesu umekata tamaa, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Hofu yako nini mama? Mbona Yesu yuko nawe?
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Tatizo lako ni nini? Magonjwa, njaa au nini?
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Mbona umekata tamaa wakati Yesu akupenda?
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Amesema yuko karibu nawe kuliko vazi lako.
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Unapopita no,
Unapopita kwenye jaribu, Yesu umekata tamaa, Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
mimi nakutia moyo, ondoa hofu na mashaka.
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Yesu yuko karibu nawe, tena yupo karibu sana.
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Nasema ondoa hofu, Yesu bado akupenda baba mama.
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Una wasiwasi gani? Yesu kafa kwa ajili yako.
Yesu yupo kuzuia moto usikuunguze.
Unapopita no,
Unapopita kwenye jaribu,